Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ingine ya asubuhi hii ambayo ametupatia, na tunamshukuru kwa sababu tumekuwa tukitaja tukisema ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa ushindi, na kwa kweli tumepata ushindi kwa sababu mara tena tumekubaliwa kuendelea na ibada zetu. Lakini tunashukuru Mungu pia kwa sababu bado hajapungukiwa na uweza na bado milango itazidi kufunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nawakaribisha nyote katika ibada yetu, na leo ni tarehe 19 mwezi huu, na ninashukuru Mungu kwa sababu hata wiki ambazo zimepita kwa kweli tumeona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So tuko na sababu ya kumwambia Bwana ni asante, tumwambie Bwana kwa kweli umetutendea, na diposa tumeingia hata katika ibada siku ya leo, tumwambie Bwana wastahili sifa za mioyo yetu. Sasa mahali popote ulipo, tunakukaribisha katika ibada yetu, na ili ukajiunge nasi, na ili tukaweze kumwabudu Bwana, tukaweze kumsifu Bwana pamoja, na ninajua ya kwamba utabarikiwa. Hali ulipo, ningekuomba ukaweze kusimama, walio nyumbani wakaweze kusimama, na ili tukaweze kuomba na ili tukaweze kuanzia ibada yetu na tutabarikiwa. Tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tunafahamu ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Unatawala Bwana kwa nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ndiye kusudi Jehova Mungu tukawe mahali hapa siku ya leo na kuona ya kwamba Bwana umetupa nafasi hii. Baba wa mbinguni, tunatoa mapambo yetu ya dhamana Bwana tukuabudu, tunatoa mapambo yetu ya dhamana Bwana tukuheshimu, ni kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante kwa sababu Jehova Mungu hakuna aliye kama wewe. Bwana, pokea sifa kwa ushindi ambao Bwana umetukarimia Jehova. Tunakuinua Bwana na tunakutukuza kwa sababu Jehova Mungu peke yako Bwana unastahili sifa. Peke yako Jehova Mungu umetukuka, mfalme wa amani. Na ndiposa hata sasa Baba wa rehema tunakukaribisha na ili ukatutawale, ukatawale hata katika ibada yetu Baba wa mbinguni kwa utukufu wa jina lako. Ni asante unapotubariki pamoja, ni asante unapo Jehova Mungu nena na mioyo yetu hata siku ya leo kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja wetu Bwana, hata wanaotutazama mfalme wa mbinguni. Ninaomba neema yako na nguvu zako zikaweze kwa juu, na Bwana wakapate Jehova kuelewa mapenzi yako hata wakati huu Jehova. Ni asante kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunapokusifu Bwana, tunaomba Bwana ukaweze kupokea sifa zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kuamini. Tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka tumsifu Bwana, tumwambie ya kwamba kwa kweli ametenda mema. Hallelujah.
Amen.
Ametenda mema, na ndiposa hata siku ya leo tutazidi kumtukuza, tutazidi kumuinua kwa sababu peke yake anatosha na anastahili sifa zetu. Hallelujah.
Hallelujah.
Piga makofi yako kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Ametutenda mema huyu Yesu, ndiyo maana sisi tutamuinua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Oh, ndiyo maana mimi
Namuinua,
ndiyo maana mimi, oh, ndiyo maana mimi, oh, ndiyo maana mimi, oh, ndiyo maana mimi,
namuinua, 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 namuinua,
ndiyo maana mimi, oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
namuinua. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Oh, ndiyo maana mimi, oh, ndiyo maana mimi, oh, ndiyo maana mimi, oh, ndiyo maana mimi.
Namuinua, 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 namuinua.
Haleluya, shangwe na vigelegele. Aiye. Ametubariki Bwana, Bwana umetubariki Bwana, pokea sifa.
Umetubariki Bwana, Bwana umetubariki Bwana, pokea sifa.
Bwana umetubariki Bwana, umetubariki Bwana, Bwana umetubariki Bwana, pokea sifa.
Umetubariki Bwana, Bwana umetubariki Bwana, pokea sifa.
Hey, umetuinua Bwana, Bwana umetuinua Bwana, pokea sifa.
Umetuinua Bwana, Bwana umetuinua Bwana, pokea sifa.
Hey, hey, hey. Umetufariji Bwana, Bwana umetufariji Bwana, pokea sifa.
Umetufariji Bwana, Bwana umetufariji Bwana, pokea sifa.
Hey, umetuokoa Bwana, Bwana umetuokoa Bwana, pokea sifa.
Umetuokoa Bwana, Bwana umetuokoa Bwana, pokea sifa.
Siku ya leo umetuokoa Bwana, umetuokoa Bwana, Bwana umetuokoa Bwana, pokea sifa.
Umetuokoa Bwana, Bwana umetuokoa Bwana, pokea sifa.
Siku ya leo oh, umeturejesha Bwana, Bwana umeturejesha Bwana, pokea sifa.
Umeturejesha Bwana, Bwana umeturejesha Bwana, pokea sifa.
Hey, hey. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Jehova, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Jehova ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni oh, ni wewe watujali, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Jehova, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Jehova ni wewe.
Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Jehova, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Jehova ni wewe.
Oh, Jehova, oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Jehova, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Jehova ni wewe.
Haleluya. Oh, pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele.
Hey.
Amina.
Oh, pokea utukufu Zako ni za milele. Amina.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele.
Fadhili.
Amina.
Oh, pokea heshima Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele.
Fadhili.
Amina.
Oh, fadhili zako
Ni za milele. Amina. Fadhili zako ni za milele. Amina.
Oh, upendo wako
Ni wa milele. Amina.
Baba,
Upendo wako ni wa milele. Amina.
Oh, utukufu wako
Ni wa milele. Amina. Utukufu wako ni wa milele. Amina.
Oh, upendo wako
Ni wa milele. Amina.
Oh,
Upendo wako ni wa milele. Amina.
Oh, ukarimu wako
Ni wa milele. Amina.
Oh,
Ukarimu wako ni wa milele. Amina.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Cheza kidogo. Haleluya, cheza kidogo kwa Bwana Yesu. Pokea sifa e Mungu.
Ewe Mungu,
Pokea sifa e Mungu.
Ewe Mungu,
Pokea sifa e Mungu we.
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 Ewe Mungu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Give the Lord all the glory. Shangilia Bwana.
Oh, yes, we worship
Ambia Bwana apokee sifa zote ni zake.
We give you glory, Jesus.
Anastahili ibada, anastahili kuinuliwa.
Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana.
He alone is God. He alone is worthy.
We give you the highest praise, Jesus.
Don't shut your mouth. Just lift up a song of praise unto him. Just lift up a word of praise unto him. Exalt him for who he is. In the name of Jesus. Mwambie apokee sifa kutokana na kilindini cha moyo wako. Mpe maabudu. Give him a worthwhile worship from your heart. In the name of Jesus Christ. Give him all the honor. Glorify his name. He alone deserves it in the name of Jesus Christ. Yeye hajapungukiwa na nguvu. Yeye hajapungukiwa na uweza. Hajapungukiwa na uwezo. He is still God. He still remains to reign. In the name of Jesus. He alone is God. Yeye peke yake ni Mungu. We give you all the honor, Jesus. We glorify your name this morning, wonderful King. Jehovah God, in you belongs all dominion, all the power in the heaven and on the earth, O Jesus. The power in the heaven and on the earth, they are in your hands, O God. You reign with power and with majesty, O Jesus. From Zion, O God, when you roar, everything is silent, O God. Jesus Christ, my Father, because you are almighty, you are all able, O God. You are the King above all the earth. Jesus Christ, we will worship you. We will say you are the King above all the earth. In the name of Jesus. Kabiosio. We say, my Father, the Lord dominion belongs to you. All power belongs to you, O God. Jehovah Father, you can never be brought down by anything. You reign with power and in majesty, O God. In our lives, you reign, O God. In every situation, you reign. In our homes, O God, you reign. In our families, my God, you reign. Take our preeminence. Take our dominion. In the name of Jesus. We worship you, Jesus. No one is like you, Jesus. Oh, you are the King, oh God, oh God, oh God. Oh, Oh, we know you are the King, oh Lord.
You are the King above all the earth. Kabiyesi, Kabiyesi.
We know you are the King, oh God.
You are the King above all the earth. Kabiyesi, Kabiyesi.
We know you are the King, Lord.
You are the King above all the earth. Kabiyesi, Kabiyesi.
You are the King above all the earth, oh God.
You are the King above all the earth. Kabiyesi, Kabiyesi.
Jehovah, you reign, oh God.
You are the King above all the earth. Kabiyesi, Kabiyesi.
You are the King of God. You are not comparable with anything in the world. You are so mighty, you are so able. No one is like you, Jesus. No situation is above you, Jesus. You are the Kabiyesi. You reign, Kabiyesi. We worship you, Jesus. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Tunakuabudu Yahweh, Yahweh. Tunakuabudu Yahweh, Yahweh. Tuimbe Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Tunakuabudu,
Tunakuabudu Yahweh, Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Tunakuabudu Yahweh, Yahweh.
Oh, muite Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
Tunakuabudu,
Tunakuabudu Yahweh, Yahweh.
Tunakuabudu,
Tunakuabudu Yahweh, Yahweh.
Tunakuabudu,
Tunakuabudu Yahweh, Yahweh. Tunakuabudu Yahweh, Yahweh.
Tunakuinamia
Tunakuinamia Yahweh, Yahweh.
Tunakuinamia Bwana.
Tunakuinamia Yahweh, Yahweh.
Tunakuheshimu
Tunakuheshimu Yahweh, Yahweh.
Tunakuheshimu Bwana.
Tunakuheshimu Yahweh, Yahweh.
Lift your hands and worship Yahweh. Give him all the glory. Honor him for who he is. Recognize that he is Yahweh, God above all, the all-able God, the all-worthy King, the Lifted high in the name of Jesus. Hakuna kama wewe Yahweh, hakuna kama wewe Yahweh. Tunakuabudu Yahweh, tunakuheshimu Yahweh, tunakuabudu Yahweh. Wewe ni Bwana, uheshimike Bwana, uinuliwe Bwana.
Makaya Mahanda kazura baba
We give you all the glory.
Izilebo shekere Ikakakazura Mahanda rababo shekere bagande Ibababo shekere bagande Irebo shalabala Makayanda kazurabo Mihanda kazura baboria Makatere bazura bo Meketere bazura bagande Yazoko bosheke bababa.
You reign, O God, you reign, you reign. Tawala kwa nguvu na uweza Yahweh. Wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Jehova Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, wewe ni Bwana juu ya mabwana, wewe ni mfalme juu ya wafalme, tunakuabudu Yahweh.
My God, you deserve the worship and the praise and the glory in the name of Jesus. We give you worship. Yes, Lord.
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Imba heri,
Heshima na enzi yako, na enzi
we say enzi yako we
na enzi
zako Bwana,
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
sema heri heshima,
Heri heshima na enzi yako, na enzi
tunasema yako Bwana,
na enzi yako.
heri heshima Bwana.
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
It's about you, Lord. It's about you, Jesus.
Natamani uinue mikono yako mwambie Bwana ni asante. Nataka umtukuze yeye mwenye kutengeneza njia. Nataka umwabudu yeye ambaye he is the way maker. He surely made a way. He made a way. Makarabababo shakarabagane. Worship the name of Jesus. Shakarabagane. Mahanda kazura baboria. Makatarababoria. Yes, Lord. Tunakupa utukufu Bwana kwa sababu heshima na enzi ni zako.
Yes, Lord.
Na wakati wewe umetengeneza njia, hakuna mtu anaweza akaifunga.
Oh, yes, Jesus.
Na wakati unafanya kazi Bwana wa mabwana, hakuna wa kukuzuilia Jehova. Tunakuabudu asubuhi hii. Tunashukuru ya kwamba tuko nayo nafasi ya kulinua jina lako. Father, take all the glory, kwa sababu sifa hizi zote ni zako. Wewe ndiwe umetengeneza njia. Yes, Lord, you made a way. You made a way. You made a way. When my Father, there was no hope. When everything seemed, O King of all the glory, like it will never rise again, you made a way, my Father. When the doors were locked behind us, Lord, you made a way, our Jesus. My Father, we confess your power. We confess your glory. We say it's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jehovah. It's all about you, King of glory. Take all the worship. Wave your hands in the air. Give God the worship. Give him the worship. Give him the worship this morning. In the name of the Lord. Shakarabalabalaba. Rababushayanda.
We give you praise, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. In Jesus' name we pray and we give you glory.
Amen.
Amen. Let's celebrate the Lord.
Hallelujah.
Let us celebrate the Lord.
Celebrate you, Jesus.
Celebrate Jehovah.
Yes, we celebrate you, Lord.
What a wonderful day it is to see all of you.
Oh, yes. Amen.
We bless the Lord that we have such an opportunity, even on his altar, to come together and praise his holy name. Let's celebrate him one more time.
Hey, hallelujah.
Father, take all the glory.
Hallelujah. We worship you, Jesus.
Amen. You may take your seats.
Amen. Unaweza chukua kiti chako.
And thank you for everyone joining us online.
Na asante kwa kila mmoja ambaye ameungana nasi.
This is KAG Immanuel Church Matangi
Hili ni kanisa la KAG Immanuel la Matangi,
in Ruiru, Kenya.
ikiwa hapa Ruiru, nchi ya Kenya.
And we are so grateful for what the Lord is doing in our days.
Na tunashukuru Mungu kwa yale ambayo anafanya katika hizi siku zetu.
If we have a reason to rejoice,
Tunayo sababu ya kufurahia.
we rejoice because He is our God.
Tunashukuru maana yeye ni Mungu wetu.
And He is the God with whom nothing is impossible.
Na yeye ni Bwana ambaye hakuna kisichowezekana kwake.
He breaks forces.
Anavunja nguvu,
He destroys yokes.
anavunja nira,
He sets people free.
anafanya watu kuwa huru.
His name is the Almighty God.
Yeye ndiye Bwana Mungu mkuu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So the Lord bless you. My name is Pastor John.
Bwana wabariki. Jina ni Mchungaji John,
And by the grace of God, I bring you His word.
na kwa neema ya Bwana ninawaleteni neno la Mungu.
In this month of July, we've been doing a series on investment.
Na mwezi huu wa 7 nitakuwa nafanya mafunzo kuhusu hazina.
We've talked about spiritual investments,
Tumenena kuhusu hazina za kiroho,
talked about our lives as an investment of God, all by God.
tukazungumza kuhusu maisha yetu kama hazina zake Mungu.
The remaining part, we're going to talk about, investment in terms of money.
Ile nafasi ambayo imebaki ni kuhusu hazina aina ya pesa.
And today I want to talk about godly wealth.
Na leo nataka nizungumze kuhusu utajiri wa kiungu.
Godly wealth.
Utajiri wa kiungu.
I know this is one topic that many people try to avoid,
Najua hii ni mojawapo ya mafunzo ambayo wengi wanaiepuka.
because when you speak about it, somebody will say that's a prosperity pastor.
Kwa maana unapoizungumza wengine wanasema huyo ni mchungaji wa mambo ya kifedha tu.
However, when you look at the scriptures, you realize that God has a desire that his people should be prosperous.
Lakini unapoangalia maandiko unatambua ya kwamba Mungu anatamani ya kwamba watu wake wafanikiwe.
It is actually the desire of God.
Haswa ni tamanio la Mungu.
The Bible tells us in 1 Timothy chapter 6 verse 17,
Neno linasema katika Timotheo wa kwanza,
part B, when you read it says, but put their hope in God,
inasema ya kwamba wekeni tumaini lenu kwake Mungu,
who richly provides us with everything for our enjoyment.
ambaye anatupa kila kitu ili kwamba tukafurahie.
Even the scripture you love, that John verse 2,
Na lile andiko tunalopenda Yohane wa 3 mstari wa 2
says, beloved, I pray that you may enjoy good health and all may go well with you,
inasema ya kwamba naomba ya kwamba mkafurahia afya njema na yote yawe mema kwenu,
even as your soul is getting along well.
na hata pia wakati nafsi zenu zinaendelea vyema.
It is the desire of God.
Kwa hivyo ni tamanio la Mungu.
In fact, even Matthew 6 verse 33,
Ukisoma Mathayo 6 mstari wa 33,
Bible speaks to us that but seek ye first the kingdom of God.
neno linasema ya kwamba na umtafute ufalme wa kwanza,
Addressing the issue of worry, Jesus said, do not worry,
akizungumza kuhusu kujali. Yesu akasema usiwe na kujali,
but seek ye first the kingdom of God
lakini utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake,
and his righteousness, and all these other things.
na haya mengine yote.
The other things are the things up there that people are asking for.
Haya mambo mengine ni yale ambayo watu wanatafuta,
It is about what we shall wear, what we shall eat,
kuhusu yale utakayovaa, kile ambacho utakula, utakaa mahali gani.
where we shall live. So it is God's desire that his children should also be rich
Kwa hivyo ni tamanio la Mungu ili watoto wake wawe na utajiri Wawe na pesa.
and have money In fact, the Bible tells us in Ecclesiastes chapter 10,
Haswa neno linasema katika Mhubiri 10 mstari wa 19
verse 19b, that money answers all things.
ya kwamba pesa inajibu mambo yote.
So when I speak about godly wealth, I also want to mention that it is possible for people to be rich and they are outside the kingdom.
Kwa hivyo ninapozungumza kuhusu utajiri wa kiungu, nataka niseme ya kwamba yawezekana watu wawe matajiri lakini nje ya ufalme.
But that wealth outside the kingdom does not bring a blessing.
Lakini ule utajiri ulio nje wa ufalme wa Mungu hauleti baraka.
Most of it is temporal and is full of sorrows.
Wingi wake ni wa muda mdogo na imejaa huzuni.
But we know the Bible says the blessing of God maketh rich,
Lakini tunajua ya kwamba baraka za Mungu zinaleta utajiri.
and it earns no sorrow with it.
Alafu pia haileti huzuni.
Hallelujah. Let me hear an amen.
Haleluya. Nisikie amen.
So I read Genesis 26,
Kwa hivyo nitasoma kitabu cha Mwanzo 26
verse 1 and up to 3.
mstari wa kwanza hadi wa 3.
Then I'll read verse 12 and 13.
Kisha nitasoma wa 12 hadi wa 13.
It's a story of Isaac, the son of Abraham.
Hadithi yake Isaka mwana wa Abrahamu.
And Abraham is among the richest or the wealthiest people that ever lived.
Abraham ni mmoja wa wale matajiri ambaye wameishi dunia hii.
And so Genesis 26 is a story of his son.
Mwanzo 26 ni kuhusu mwanawe Abrahamu.
And this man is in a land, and then famine strikes.
Na ako katika taifa fulani, kisha ukame unaingia.
So the Bible says, chapter 26 of Genesis, verse 1 to 3.
Neno linasema
Now there was a famine in the land besides the area famine of Abraham's time.
kwamba ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ilikuwa ya kwanza siku za Ibrahimu.
Isaac went to Abimelech, king of the Philistines, in Gerar.
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
The Lord appeared to Isaac and said, Do not go down to Egypt.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kuenda Misri.
Live in the land where I tell you to live.
Kaa katika nchi nitakayokuambia.
Stay in this land for a while,
Kaa ugenini huu kwa nchi hiyo,
and I will be with you and I will bless you.
nami nitakuwa pamoja nawe na nitakubariki.
For to you and your descendants I will give all this land,
Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote,
and will confirm the oath I swore to your father Abraham.
nami nitakifanya imara kiapo nilichomwambia Ibrahimu babako.
He's telling Isaac.
Anamwambia Isaka.
Isaac is living among the Philistines in Gerar.
Isaka anakaa baina ya Wafilisti pale Gerari.
And the Lord tells him, do not go down to Egypt.
Bwana anamwambia usishuke kuenda Misri.
There was a famine and he was feeling, I need to go and look for a better place.
Kulikuwa na ukame na akawaza kwamba anafaa aende angalie mahali pengine,
I want to go out and get something for myself and my family.
ya kwamba nafaa nitoke huko nje nitafute lishe la familia yangu.
The Lord tells him, do not go down to Egypt.
Lakini Mungu anakuambia usishuke kuenda Misri.
Let me speak to the church this morning.
Kwa hivyo acha nizungumzie kanisa asubuhi hii.
I know that, and it's for sure, we need money, we need wealth
Najua kwa hakika ya kwamba tunahitaji utajiri ili kwamba tukasomeshe watoto,
to educate our children, for food, to build houses and do other things.
chakula na kujenga manyumba na mambo mengine.
But hear ye the word of the Lord.
Lakini sikizeni neno la Bwana.
Don't go to look for it outside there in the world.
Usiende kuitafuta huko nje kwenye ulimwengu.
Don't go into cultic movements to look for wealth.
Usiende kwa mafunzo ya kipepo kutafuta utajiri.
Do not bow to the enemy.
Usimuinamie adui.
Because the plan of the enemy is that people continue to live in poverty
Kwa maana mpango wa adui ni watu
so that they can bow to him.
waishi kwa umaskini ili wamuinamie.
The same thing he told Jesus,
Lile jambo ambalo walimwambia Yesu
that the kingdoms of the earth has been given unto me.
ya kwamba ufalme wa huku dunia nimepewa,
Now bow to me and I'll give you this wealth.
kwa hivyo niinamie na nitakupa utajiri huu.
There is a lot of temptation for people to compromise salvation for wealth.
Kunayo majaribio mengi ili ya kwamba watu wakosee katika wokovu kwa ajili ya utajiri.
But I hear the voice of God this morning.
Lakini nasikia sauti ya Bwana asubuhi hii,
Do not go down to Egypt.
usiende kule Misri,
Do not bow to the enemy.
usimuinamie adui.
God is able to give you whatever you desire.
Mungu anaweza kukupa utakacho.
It is Him that gives us everything for life and for godliness.
Ni yeye anatupae kila jambo kwa uungu na mambo mengine.
Hey. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It is God who supplies all our needs according to his riches in Christ.
Haleluya. Ni yeye Mungu anayetupa mahitaji yetu kulingana na utajiri wake.
In fact, verse 12 and 13, the Bible says, Isaac planted seed in that land.
Unaposoma mstari wa 12 na 13, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
And that same year, my God, that same year when there was a famine, because he chose not to go down to Egypt,
na katika mwaka huo, katika mwaka ule kulipokuwa na ukame, kwa maana alichagua kutoenda Misri,
the Bible says that same year, he reaped a hundredfold
neno linasema mwaka ule akavuna vipimo kwa 100, maana Mungu alimbariki.
because the Lord blessed him. Now reach and listen to what happened to him.
Sikiza kilichomfanyikia.
The man became rich and his wealth continued to grow until he became very wealthy.
Naye mtu huyu akawa mkuu, na hata akazidi kuwa mkuu sana, hadi akakuwa mkuu sana.
Another translation says until he became distinguished.
Tafsiri nyingine inasema ya kwamba akatambulika, akawa tajiri,
The man became rich. He made a choice to believe God.
akafanya kanuni ya kumwamini Mungu.
He said, I'm not compromising my faith in God.
Kasema ya kwamba sitaigairi imani yangu.
He said, it is God who have told me to stay in this land.
Ni Mungu aliyeniambia nikae mahali hapa.
Yes, there is a famine.
Ni kweli kuna ukame na sina yote ambayo nahitaji sasa.
I do not have everything I need right now. I believe this is what was going on in his mind.
Naamini hii ndio ilikuwa inamwendea mawazoni.
But he said, but Jehovah says I stay.
Lakini alisema Yehova alisema nikae.
He stayed and planted seed.
Akakaa na akapanda mbegu.
And the man became wealthy.
Na basi mtu huyu akafanyika tajiri.
Can I hear an amen?
Nisikie amen.
Can I hear an amen?
Nisikie amina.
The Bible says in 1 Chronicles 29 verse 28.
Neno linasema katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 hadi 28 kuhusu kifo cha Daudi.
29 verse 28 is about the death of David. It says he died at a good old age,
Inasema ya kwamba alikufa akiwa na umri mzuri,
having enjoyed long life,
akiwa amefurahia umri mkuu,
wealth and honor.
utajiri na heshima.
I mean, God is interested in granting his children wealth.
Nasema Mungu anataka ama kuinua utajiri wa wanawe.
I don't know where you are right now, but may I say that God is interested with making your life enjoyable.
Najua mahali uliko, lakini niseme ya kwamba Mungu anatilia makini kufanya maisha yako yawe ya furaha.
Do not give in to the trick and the deception of the enemy.
Kwa hivyo usianguke katika uongo wa adui.
People have been tricked into engaging, in illegal businesses.
Watu wamedanganywa kuingia katika biashara za uovu.
People have been tricked into going into cultic and devil worshipping.
Wamedanganywa kuingia katika uabudu wa mapepo
All in the name of looking for wealth.
katika jina tu la kutafuta utajiri.
But this morning I bring you the word of Jehovah.
Lakini leo nawaleteeni neno la Yehova
Don't go to Egypt.
ya kwamba usiende Misri, mungojee Bwana.
Wait upon the Lord. I know even as I speak to you right now, someone is asking, how will I pay the house rent?
Najua ninapokuzungumzia sasa, mwingine anatauliza nitalipaje kodi ya nyumba?
They have been in a lockdown for about 4 months.
Najua nimekuwa nimefungiwa miezi 4, biashara iko chini,
Business is down. How do I keep my family going?
nitawezaje kuinua familia yangu?
Put your faith in God.
Kwa hivyo weka imani yako ndani ya Bwana.
Abraham, Isaac believed God.
Ibrahimu na Isaka wakamwamini Mungu,
And God made these guys prosperous.
naye Mungu akawafanya wafanikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It's possible for kingdom sons and daughters to create and retain wealth.
Inawezekana kwa wana wa ufalme wa Mungu kufanya na kuweza kudumisha utajiri.
But the Bible says it is the Lord who gives the power to create wealth.
Biblia inasema ya kwamba ni Mungu apeanaye nguvu ya kufanya utajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow me also to say that wealth is godly.
Nikubalisha niseme ya kwamba utajiri ni wa kiungu.
You know, many people think that when someone has money, he has no God.
Kuna wengine wanafikiria mtu akiwa na pesa hana Mungu.
Can I say heaven is a very rich place?
Lakini niseme mbinguni ni mahali pa utajiri.
The roads in heaven are made of gold.
Barabara za mbinguni ni za dhahabu.
The Bible tells us in Haggai chapter number 2 verse 6
Biblia inatuambia katika Hagai 2 mstari wa 6 ya kwamba dhahabu na fedha ni za Mungu.
that gold and silver belongs to me, says the Lord. Even Psalms 24 verse 1, the earth and everything therein belongs to me, says the Lord.
Zaburi 24 mstari wa kwanza, dunia na vyote vilivyomo ni vya Mungu.
I mean, God owns everything.
Nasema vyote ni vya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
People like Abraham and David and Solomon,
Watu kama Ibrahimu, Daudi na Solomoni
they were very close to God.
walikuwa watu wa karibu sana kwa Mungu,
Yet these same people, they were very wealthy.
lakini hawa watu pia walikuwa matajiri.
So let us not believe the lie of the enemy
Kwa hivyo tusiuamini uongo wa adui
that tells people when you have money, then you have no God.
unaoambia watu unapokuwa na pesa wewe sio wa Mungu.
No, wealth is godly.
Niseme ya kwamba utajiri ni wa kiungu.
Also, Also, wealth is not the root of evil.
Pia utajiri sio mizizi ya uovu.
Many people think that people are bad because of money.
Wengine wanafikiria watu ni waovu kwa sababu ya pesa.
Let me tell you, they are also very wicked poor people.
Lakini nitakwambia pia kunao watu maskini wasio na pesa,
People who engage in a lot of unrighteousness.
wanaojihusisha na mambo yasiyo ya kiungu.
People whose minds are focused on doing evil and they may not have anything.
Mawazo yao yanalenga mambo yasiyo ya kiungu.
1 Timothy chapter 6 verse 10.
Timotheo ya wa kwanza 6 mstari wa 10
The Bible says, for the love of money
nasema kwa sababu ya mapenzi ya pesa
is the root of all evil.
ndiyo mzizi wa uovu.
He does not say money is the root of all evil.
Hajasema ya kwamba pesa ndiyo mzizi wa uovu.
He says the love of,
Anasema ukupenda ama ulafi wa
the greed for, that uncontrolled desire for money.
kule kutamani kusichoelekezwa.
That is what makes people, or that is the beginning of evil.
Huo ndiyo mwanzo wa uovu.
The other word is the lust for money.
Nasema ya kwamba ni kule kutamani pesa.
When people have lust for something, they start creating mental pictures of what they want to, of how they are going to attain it.
Watu ambao wanapenda kitu sana wanaanza kufikiria jinsi ambavyo wataupata,
And some of the things they plan may not be very good,
na yale mambo ambayo wanapanga pengine sio mazuri,
because lust is a very strong drive.
kwa maana hili ni jambo linawasukuma sana.
They are ready to do anything so long as they attain it and satisfy the greed.
Waweza fanya chochote ili waipate na ili waweze kufurahisha ulafi wao.
Praise the name of Jesus.
Oh, hallelujah.
Greed does not speak to needs. Tamaa haizungumzii mahitaji.
Tamaa haizungumzii mahitaji,
Greed is about amassing wealth for oneself.
inahusu kujilimbikizia utajiri.
That is why you see when the rich can corrupt government money,
Ndiyo maana matajiri wataimba pesa za serikali,
because they think it is never, it's going, it is, you know, they are never getting satisfied.
maana wanadhani ya kwamba hawatosheleki.
Solomon said there are things that never get filled up.
Suleimani akasema kuna mambo hayawezi jazilika.
One of them, he said, is the grave. The other thing is the stomach.
Mmoja wake ni kaburi, ile ingine ni tumbo.
They keep on eating, but they never have enough.
Zina kazi kikula lakini hazishibi.
Hey, praise the name of Jesus. So money or wealth is not the root of evil, but the greed for money.
Hallelujah. Kwa hivyo pesa sio chanzo cha uovu, lakini ile tamaa ya pesa.
Can I hear an amen, church?
Nisikie amen.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Number three, let me say wealth is not a proof of holiness or lack of it.
La tatu niseme ya kwamba utajiri sio jambo linaloonyeshana utakatifu.
You know, there are people who misquote the scriptures.
Kuna watu ambao wanaeleza maandiko vibaya.
When it says that blessed are the poor in spirit,
Sema wabarikiwe ni wale walio maskini wa moyo.
they don't leave that part in spirit.
Hawasomi ile nafasi inasema,
The Bible does not say blessed are the poor.
Biblia haijasema wabarikiwe ni wale maskini.
It says blessed are the poor in spirit.
Sema ni wale maskini wa roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Other people think when you have more money, then you're very close to God.
Wengine wanadhani unapokuwa na pesa umekaribia Mungu.
It may not be so.
Yawezekana isiwe hivyo.
We read about Abraham, who was a rich man.
Tunasoma kuhusu Abrahamu aliyekuwa tajiri.
Yet when Lazarus, the poor man, died, he went into Abraham's bosom.
Kisha wakati Lazaro alikufa alienda katika kifua chake.
What grants one an entrance into the presence of God
Kinachokupa uwezo wa kuingia katika uwepo wa Mungu
is not what you have or not have.
sio ulicho nacho ama usicho nacho,
It is the close heart relationship with God.
ni jinsi ambavyo moyo wako uko karibu na Mungu.
Rich men go to heaven and rich men also go to hell.
Matajiri waweza enda mbinguni ama waende jehanamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Abraham went to heaven.
Abrahamu akaenda mbinguni,
The rich man of the days of Lazarus went to hell.
yule tajiri wa siku za Lazaro akaenda jehanamu,
Depending on their relationship with God.
kulingana na uhusiano wao na Mungu.
Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Let me also say that wealth is not for show off.
Niseme pia ya kwamba utajiri sio wa kujioneshana.
Many people pursue wealth to prove to others that they too can make it.
Wengine wanataka utajiri ili waonyeshe wengine kwamba wanaweza.
They pursue wealth so that they can be oppressive like others.
Wanafuata mali ili wakandamize wengine,
They pursue wealth so that they can show off how great they are also.
ama ili waoneshane jinsi walivyo wakubwa.
But there are also many who are rich and they are very humble.
Lakini kunao walio tajiri lakini wananyenyekea.
Allow me to speak to us the principles of godly wealth.
Nizungumze Kuhusu kanuni za utajiri wa kiungu.
The principles of godly wealth.
Kanuni za utajiri wa kiungu.
Number one, it is given by God.
Ya kwanza ni kwamba inapeanwa na Mungu.
We read that in chapter 26 of Genesis
Tukasoma katika Mwanzo 26
that God blessed Isaac.
ya kwamba Mungu akambariki Isaka.
That same year he sowed and he reaped a hundredfold because God blessed him.
Mwaka ule ule akapanda, akavuna kwa 100, maana Mungu alimbariki.
The origin of true and lasting wealth is God.
Chanzo cha utajiri wa kudumu ni Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
2 Corinthians chapter number 8 verse 9.
Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9.
The Bible says, for you know the grace of our Lord Jesus Christ,
Biblia inasema kwamba mnajua neema ya Mungu, ya kwamba hata kama alikuwa tajiri,
that though he was rich, yet for your sake he became poor,
kwa ajili yako akafanyika maskini,
so that through his poverty
ili kwamba kutokana na umaskini wake
you might become rich.
mufanyike tajiri.
Through the poverty of Jesus, we may become rich.
Kupitia umaskini wa Yesu tufanyike matajiri.
And he said, though he was rich, he became poor.
Nasema hata kama alikuwa tajiri akafanyika maskini, akachukua nafasi yetu ili kwamba atupe nafasi yake.
He took our place so that he can give us his place. Hey, praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Deuteronomy chapter 8 verse 18.
Mambo ya Nyakati, Kumbukumbu za Torati 8 mstari wa 18.
Kumbukumbu la Torati chapter 8 verse 18. But remember the Lord your God,
Kumbuka Mungu Bwana wako,
for it is he who gives you the ability
ni yeye anayekupa uwezo kuweza kuleta utajiri,
to produce wealth, and so confirms his covenant which he swore to your forefathers,
akatia nguvu ile agano alipa wa kina baba zenu, jinsi ilivyo hata leo.
as it is today. These are the descendants of Abraham.
Hawa ni wazao wa Abrahamu.
And God is telling them, remember, it is the Lord that gives you the ability to produce or create wealth.
Anawaambia kumbukeni, ni Mungu awapaye nguvu ya kufanya utajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. He gives the ability.
Hallelujah. Anatupa nguvu.
Somebody say, Lord, give me the ability to produce wealth.
Sema Mungu nipe uwezo wa kutengeneza utajiri.
Somebody pray, Lord, give me the ability to create wealth.
Omba Mungu nipe uwezo wa kutengeneza utajiri.
And he says, and by giving us that ability, he confirms his covenant with Abraham.
Sema anapotupa ule uwezo, anatia muhuri agano lake na Ibrahimu.
What is the covenant?
Agano ni gani?
He told Abraham, and we read him, he told Isaac also, I will give you this land and give it to your descendants.
Akamwambia Ibrahimu, akamwambia Isaka pia, nitakupa nchi hii kisha nikupe wazao wako.
So this is many years after that promise.
Kwa hivyo hii ni miaka mingi baada ya agano lile.
And God says, by giving you the ability, I confirm my covenant.
Mungu anasema kwa kukupa uwezo ninatia muhuri agano langu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
It's not always about hard work.
Haihusu tu kazi, bidii ya kazi, ni kuhusu baraka za Mungu.
It's about the blessing of God. Hallelujah. Father, the Bible says, vain you wake up early in the morning,
Hallelujah. Nasema ya kwamba unapoamka asubuhi mapema,
but the Lord blesses his beloved, even while they sleep.
lakini Mungu anabariki wampendaye hata wanapolala.
Maybe while they sleep, they see visions and they hear directions.
Pengine wanapolala wanaona maono na wanapata maelekezo.
They hear the voice of God. This is what you should do. This is what you should do.
Wanasikia sauti ya Bwana, wafanye hivi na vile.
It's not always about, kujitahidi sana. It's about the grace of God upon your life.
Inahusu neema ya Mungu juu ya maisha yako.
And that leads me to the next thing.
Inanielekeza kwa jambo lingine.
Apart from being given by God, it requires a vision for it to be acquired.
Kando na kupewa na Mungu, pia inahitaji maono ili ya kwamba uipate.
You see, what you see is everything.
Unapoona ni kila kitu.
Some people think of themselves as poor and as nothing.
Wengine wanajiona masikini.
It is said the worst poverty is the poverty of the mind.
Wengine wanasema ya kwamba ule umaskini mkubwa ni ule wa kimawazo.
Hallelujah. The worst of all poverties is the poverty of the mind.
Hallelujah. Ule umaskini mkuu ni ule wa kimawazo.
Let me repeat it. The worst of all poverties is the poverty of mind.
Nitarudia tena, umaskini mkubwa ni ule wa kimawazo.
When you do not visualize and you do not believe in your heart that God is able to make you prosperous, that you don't even have a vision for it, that even when people tell you you become, you say, I can't.
Wakati hauna maono na hauamini moyo wako ya kwamba Mungu anaweza kufanya ufanikiwe, na hata hauna maono juu yake. Wengine wakikwambia unaweza, unasema siwezi.
When you allow the mentality like what Mephibosheth had,
Ukikubali maono kama yale ya Mefiboshethi.
Mephibosheth was once a son in the kingdom
Mefiboshethi alikuwa wakati mmoja mwana wa
as a Grandson of Saul.
Alikuwa mjukuu wa Sauli.
But when David was taking over, Mephibosheth became lame.
Wakati Daudi alichukua, Mefiboshethi akafanyika kilema.
Now David is inviting him back to the palace.
Daudi anamkaribisha katika ukulu.
And he asked David, "Who am I?
Anauliza Daudi, mimi ni nani?
I'm just a dead dog."
Mimi ni kama mbwa aliyekufa.
And he did not believe that he has an ability to get and access that.
Hakuwa naamini anaweza kuingia pale.
He never thought it's going to happen to him again.
Hakuamini ingemfanyikia tena.
Now the enemy deceived man.
Adui anamdanganya mwanadamu, na mwanadamu akaanguka kutokana na neema ya Mungu, na mwanadamu akapoteza mambo mengi.
And man fell from the grace of God. And man lost a lot of things. And because of that, the enemy continues to make him believe you can never become.
Na kwa sababu ya hiyo adui anaenda kumfanya aamini hauwezi fanyika.
I came to say to somebody, believe that you can become.
Lakini nimekuja niambie mmoja, amini ya kwamba unaweza fanyika, maana haihusu wewe kuifanya, lakini inahusu Mungu kukufanyia.
Because it is not about you doing it. It's about God doing it for you. Jesus said in Luke chapter 11, verse 34, your eye is the lamp of your body.
Yesu asema katika Luka 11 mstari wa 34, jicho lako ndiyo taa ya mwili wako.
When your eyes are good, your whole body is also full of light.
Wakati macho yako yako sawa sawa, mwili wako pia umejaa mwanga.
But when they are bad, your body also is full of darkness.
Lakini wakati macho yako ni mabaya, mwili wako umejaa giza.
What you see determines what you become.
Unachoona ndicho kinasema unafanyika nini.
When your vision is not clear, life is full of darkness and confusion.
Wakati maono yako hayako sawa sawa, maisha yamejaa giza na kuchanganyikiwa.
When you don't believe and visualize the blessings of God upon your life, then you have no power even to go for it.
Usipoona baraka za Mungu juu ya maisha yako, hata hauna nguvu ya kuifuata.
Hey, can I hear an amen?
Nisikie amina.
In fact, God told Abraham one day,
Mungu akamwambia Abraham siku moja,
as far as you can see,
umbali unavyoweza kuona hiyo taifa nitakupa.
that land I will give to you. As far as you can see.
Ule umbali unayoweza kuona.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number three, it also requires God's anointing.
Na tatu, inahitaji pia upako wa Mungu.
Anointing is divine empowerment or divine enablement.
Upako inamaanisha kutiwa nguvu na Mungu.
You require God's anointing to attain it.
Unahitaji upako wa Mungu ili ukaipate.
It's not enough to just know and visualize that you know what you need and what you have.
Haihusu tu kujua na kuwa na maono ya unachotaka,
You need the power of God to make it.
lakini pia wahitaji nguvu ya Mungu ili ukaipate.
Bible says in Proverbs 21:31,
Biblia inasema katika Methali 21,
the horse is made ready for the day of battle,
ile farasi inaandalikwa kwa ajili ya vita,
but victory rests with the Lord.
lakini ushindi unatokana na Mungu.
Even Psalms chapter 20 verse 7.
Zaburi 20 mstari wa 7.
Some trust in chariots and some in horses.
Wengine wanaamini magari ya vita na farasi,
But we trust in the name of the Lord to break the barriers in the marketplace,
lakini sisi tumwamini jina la Yehova. Ivunje vizuizi pale sokoni,
to break the barriers even in your mind, to break the barriers of the cycles of poverty in a family.
ili uvunje vizuizi hata mawazoni, uvunje vizuizi vya umasikini katika familia yako.
You need more than a vision.
Unahitaji zaidi ya maono, unahitaji zaidi ya mipango, unahitaji zaidi ya mawazo, wahitaji upako wa Mungu.
You need more than a business plan. You need more than an idea. You need the anointing of God. There are many people who have ideas and visions and even capital to start.
Wengi wako na mawazo na pesa za kuanza biashara,
But instead of creating wealth, they create losses.
lakini badala ya kutengeneza utajiri watengeneza hasara.
Today, I came to declare the anointing of God.
Leo nimekuja nitangaze upako wa Mungu, ule kutiwa nguvu kwa Mungu, kama ile ilikuwa juu ya Yusufu.
That divine enablement, like what was upon Joseph. The Bible tells us whatever he touched, it prospered.
Biblia inasema alichoguza kilinawiri.
Or even like Jacob, no matter how many times Laban was changing his salary,
Hata pia Yakobo, hata kama Labani alikuwa anabadilisha mshahara wake,
anything that Jacob decided to do, it was prosperous.
chochote ambacho Yakobo aliamua kufanya ilikuwa inafanikiwa.
It's the same thing that Jabez was praying for.
Ile kile Jabezu alikuwa naomba.
First Chronicles 4 verse 9 and 10
Mambo ya Nyakati 4 mstari wa 10
says that this man was more honorable than his brothers.
nasema huyu aliheshimika zaidi ya nduguze.
And his mother called him Jabez because he bore him in pain.
Mamake akamuita Jabezu maana alimzaa kwa uchungu.
But Jabez prayed.
Lakini Jabezu akaomba, Akasema, oh Bwana, na ukanibariki na upanue mahali pangu.
And he said, "Oh, That you'd bless me and enlarge my territories. Hallelujah. Oh, that you'd bless me.
Haleluya. Oh, na unibariki Bwana.
You know, the word blessing, blessing is not the riches.
Baraka. Baraka sio utajiri.
Blessing is the favor and the power of God that causes wealth to come.
Baraka ni kibali na uwezo wa Mungu.
And that is what turned the tables for Jabez.
Hii ndio ilibadilisha hali ya Jabezu.
May every chain of poverty break in the name of Jesus.
Kila minyororo ivunjika katika jina la Yesu.
May the favor of God come upon you.
Kibali cha Mungu kiwe juu yako.
You are dealing with systems that are so wicked
Unahusikana na mambo ambayo yaliyo na uovu kule kazini,
in the marketplace. Only God can deliver you.
lakini ni Mungu pekee aweza kukukomboa.
Only God can protect you.
Mungu pekee aweza kukulinda.
Only God can make you become.
Mungu pekee anaweza kukufanya.
Take the anointing with you and you will succeed.
Kwa hivyo enda na upako ule na utafanikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me finish by telling us how to make your wealth last.
Nitamalizia kwa kusema jinsi ya kufanya utajiri wako udumu.
And by the grace of God, next Sunday we're going to talk about how to create that wealth.
Na kwa neema ya Mungu tutazungumza kuhusu kutengeneza ule utajiri.
Now, how to make your wealth last.
Jinsi ya kufanya utajiri wako udumu.
Number one, use it to build the kingdom of God.
Kwanza, tumia kujenga ufalme wa Mungu.
Many people, like this rich man of the days of Lazarus, they use their wealth just for pleasures.
Watu wengi kama huyu tajiri wa siku za Lazaro walitumia utajiri wao kwa anasa.
But God has called his people
Lakini Mungu amewaita watu wake
to actually use their wealth for kingdom business.
ili kwamba watumie utajiri wao kwa mambo ya kifalme.
We read in the book of Haggai chapter 1, the Lord is calling his people to come and build the temple.
Hagai 1. Tunaona Mungu anawaita watu wake waje wajenge, anawapa changamoto.
He challenges them. And these people do not seem like they are poor anyway, because they are living in paneled houses.
Hawakai kama wako maskini, maana wanakaa katika nyumba zilizotiwa.
And he asked them, should my house continue in ruins when you live in paneled houses?
Mbona nyumba yangu inakaa mahame wakati nyumba zenyu ziko sawa?
And he tells them, that is why you are asking, where is our money going?
Ndio maana mnaomba pesa yetu yaenda wapi?
We put it in our pockets and it's like the pockets have holes.
Tunaiweka kwenye mifuko na lakini kama imetoboka.
No, the pockets are not here. The pockets are, they are created because they are not using the money to promote God or to bring glory to God.
Ni kwa maana hawatumii pesa kuleta utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Use it to build the kingdom.
Utumie kujenga ufalme.
In fact, Luke chapter 1 verse 5, the Bible tells us of a centurion who sent elders to Jesus.
Luka 1 mstari wa 5. Biblia inasema kuhusu askari mmoja aliyetuma mitume wake kwa Yesu.
When they came to Jesus,
Walipokuja kwake Yesu, Luka 7:5, walipomjia Yesu,
Luke chapter 7 verse 5, when they came to Jesus, they said he deserves the healing because he loves our nation and has built our synagogue.
nasema ya kwamba huyo anafaa aponywe, kwa maana anapenda taifa letu na amejenga hekalu letu.
There is something you can do in the kingdom of God.
Kunalo jambo waweza fanya katika ufalme.
You can finance evangelistic campaigns.
Unaweza fadhili mambo ya mahubiri,
You can buy a PS system for your church.
ama ununue vyombo vya kanisa lenu,
You can decide, that you're going to build. You can even build the house of God all by yourself.
ama pia ujenge nyumba ya Bwana kwako wewe mwenyewe, kama Mungu amekupa kibali kile.
If God has graced you to that level, pay your tithes faithfully.
Kutoa fungu zako kwa uaminifu, uzitoe kwa nyumba ya Bwana na hautakosa.
Give to the house of God. You never lack. Number two, how to make your wealth last.
Ya pili ya kufanya utajiri udumu, tembea katika unyenyekevu.
Walk in humility. Many people lose their wealth because once it comes, they become arrogant.
Watu wengi wanapoteza utajiri maana unapokuja wanakuwa wenye kiburi.
Paul told Timothy, 1 Timothy chapter 6 verse 17, command those who are rich in this present world.
Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo wa kwanza 6:17, waamrishe walio tajiri katika dunia hii,
In this present world, know that word.
katika dunia hii
Not to be arrogant, nor to put their hope in wealth.
wasiwe na kiburi na wasiweke tumaini lao kwenye utajiri.
We read about people like Nebuchadnezzar.
Tunasoma watu kama Nebukadnezaru, Mungu akamuinua akamfanya,
God raised him. God made him. But when he reached to the height or the peak of his life,
lakini alipofika pale kilele cha maisha akawa na kiburi kuhusu nguvu yake,
he boasted of his power. He boasted of his ability and his armies.
kuhusu nguvu zake na jeshi lake.
The Lord sentenced him to 7 years of wilderness.
Mungu akamhukumu miaka 7 kule jangwani.
God turned his mind into that of an animal.
Mungu akafanya mawazo yake kama ya mnyama,
Because God does not share his glory with anybody.
maana Mungu hashiriki utukufu wake na mtu.
Oh, my friend, never say it is your thinking.
Usiseme ya kwamba ni kuhusu Mawazo yako.
Never say you are sharper than the others.
Usiseme ya kwamba uko na ujuzi kuliko wengine,
Never say it's because your father was a better thinker.
ama ni kwa sababu babako alikuwa mtu wa mawazo makubwa.
It is not even about the education you have.
Haihusu pia masomo ulio nayo.
Many people have the same level but don't have what you have.
Watu wengi wamefika kiwango kile lakini hawanacho, lakini ni kwamba umepewa neema ya Mungu.
You are only graced of God. If you wanted to last, walk in humility.
Kama unataka idumu, tembea kwa unyenyekevu.
And finally, bless your family.
Na mwisho, bariki jamii yako.
We have seen many people in this generation.
Tumeona wengi katika kizazi hiki
They toil with their families.
wanang'ang'ana,
They start in poverty.
wanaanza kwa umaskini, wanakuwa wanafanyika matajiri.
They grow and become rich. And once they are rich, they divorce their wives.
Wanapofanyika matajiri, wanaachana na wake zao,
They frustrate their children or even their parents, and they don't care.
wanawadhalilisha watoto wao, hata pia wazazi wao, na hata hawajali, wanaingia katika uovu,
They go into immorality, and that marks the beginning of the end of their wealth.
na huo ndio unakuwa mwanzo wa mwisho wa utajiri.
It may not end in a day, but the moment it stops blessing your family, then you have started to dig holes into which your wealth will get into, and you may never get it.
Yawezekana haitamalizika kwa usiku, lakini wakati inaacha kubariki jamii yako, umeanza kuchimba mashimo ya utajiri wako kuingia na hautaipata.
And it will fly with wings and you never find it again.
Itapeperuka kwa mabawa, hutaipata tena.
1 Timothy chapter 5 verse 7 and 8.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 7.
Give the people these instructions
Wape watu maelezo haya
so that no one may be open to blame.
ili ya kwamba yote asiwe na lawama.
If anyone does not provide for his relatives,
Yoyote asiyesaidia watu wa jamii yake, na haswa
and especially those of his close family or the immediate family, he has denied the faith and is worse than a non-believer.
wale wa jamii yake, ile jamii yake ya karibu, amekana wokovu wake na imani yake.
If you are going to make your wealth last, use it to bless your family.
Kama utajiri wako utadumu, utumie kubariki familia yako.
Now, why should your wife complain about the new promotion you have been given?
Mbona mkeo alalamike kuhusu jinsi umepandishwa cheo?
Why should your children keep on complaining and murmuring because you bought a new car?
Mbona watoto wako walalamike kwa maana umenunua gari na sasa hata hawawezi kupata tena?
Now they cannot see you any longer. Praise the name of Jesus.
Haleluya!
Why should your children walk in tattered clothes and you are feeding other people?
Mbona watoto wako wanatembea kwa matambara na utasaidia wengine?
If you want it to last, bless your family.
Kama unataka idumu, bariki jamii yako, bariki wazazi wako, saidia ndugu zako pia wainuke.
Bless your parents. Help your brothers to rise also. Don't be full of pride that you want to be the only one.
Usijawe na kiburi ya kwamba unataka uwe tajiri peke yako.
Help even if it is your cousin.
Saidia hata kama ni huyo, na itadumu kwa utukufu wa Mungu.
Oh, and it will last to the glory of God. Hallelujah.
Haleluya.
Godly wealth.
Utajiri wa kiungu.
And I repeat by saying it is a desire of God
Niseme ya kwamba ni tamanio la Mungu ili kwamba tukafurahie maisha.
that we should enjoy life. He gives everything for our own enjoyment.
Alitoa kila kitu ili tufurahie, na anatupa uwezo wa kuleta utajiri.
And he gives the ability to create wealth. Just walk humbly.
Tembea kwa unyenyekevu.
I pray that this morning the Lord will cause prosperity upon your life.
Naomba asubuhi hii Mungu alete ufanisi maishani mwako.
I decree that whatever you do with your hands, may it prosper.
Nakiri ya kwamba chochote ufanyacho kisifanikiwe.
May the Lord open the floodgates of heaven and cause wealth upon your life and family.
Mungu akufungulie malango ya mbinguni, akuletee utajiri juu yako na familia yako.
Even if nobody else has ever been called wealthy in your family, I decree this grace that was upon Isaac upon you.
Hata kama hakuna mwingine ameitwa tajiri familiani yenu. Nakiri hii neema juu ya Isaka juu yako.
May you become rich and wealthy until you are distinguished.
Ufanyike tajiri hata utambulikane.
You can still speak in tongues and you're wealthy.
Unaweza nena kwa lugha na ukuwe tajiri.
You can still kneel down and bow before the Lord and you have a lot of money.
Unaweza piga magoti mbele za Bwana na bado uko na pesa.
God is also glorified when his children have a better life.
Mungu anainuliwa wakati wanawake wako na maisha mazuri.
It is not the desire of God that you live in oppression.
Sio tamanio la Mungu ukae katika kukandamizwa.
I decree may every force of darkness hindering you from entering into your wealth be broken
Nasema nguvu ya uovu inayokuzuilia utajiri ivunjike katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Lift up your hands to God. I want to pray for you.
Inulia Bwana mikono yako tuombe nawe.
Savior, in the name of Jesus, I bless your people this morning.
Amen. Amina.
Thank you because it is you that gives everything for our enjoyment.
Yes, Lord.
I pray that you break the yoke of suffering.
Amen.
I pray that Jehovah God Almighty, by your anointing, may you fight whatever has hindered and Block their entrance into the promises of God in the name of Jesus.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Confirm, O Lord, your covenant by giving them the ability, the wisdom, the grace to create wealth in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Amen.
I release the power of God upon the lives of your people.
Amen. Amen.
And I know, God, you're causing them to rise to higher levels, even in terms of money and business and wealth, in the mighty name of the Lord.
Amina. Amen. Amen.
I worship you and I give you glory.
Amina. Yes, Jesus.
And those who have needs right now, Lord, I pray may you come through for them.
Amen.
Those whose monies are being wasted in things, in wickedness, even in sicknesses and in other things, oh my God.
Oh, yes.
I pray, Father, may you touch and heal their wealth in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
And those that lack, oh my Father, some may not be having even food or rent or whatever, oh God.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
I believe you that the Bible says it is you that provides, oh my God, all our needs according to thy riches in Christ Jesus.
Yes, Lord. Yes. Amen.
Thank you because of the doors that you are opening.
Amina.
I give you the glory.
Amen.
My God, I give you the glory.
Amen.
I release the anointing.
Amen.
I release the anointing that breaks the yoke.
Amen.
I release the anointing that breaks the yoke.
Amen.
I delete every writing that declared your people poor and oppressed.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Mighty Father, let your blessing be upon them. In Jesus' name we pray and we give you all the glory.
Amen. Amen. Amina.
Amen. If you do want to give your life to Jesus,
Kama unataka kumpa Mungu maisha yako, nakupa hii nafasi.
I give you this opportunity that you may say this prayer after me.
Omba hili ombi.
Say, Father, I give you my life.
Father, I give you my life.
I receive Jesus in my heart, repenting my sins.
I receive Jesus in my heart. I repent my sins.
Please forgive me.
Please forgive me.
From this day, make me your own.
From this day, make me your own.
God bless you.
Mungu akubariki.
If you pray that prayer, Jesus is in your heart.
Kama umeomba hilo ombi, Yesu ako ndani ya moyo wako.
And finally, it's a wonderful time to give.
La mwisho, ni wakati mzuri pia wa kutoa.
Said one way of making our wealth last,
Nimesema njia moja ya kufanya utajiri wetu udumu,
use it to build the kingdom.
utumie kujenga ufalme.
Give to the work of God.
Toa kwa kazi ya Mungu, maana sio bure.
It's never in vain. Therefore, I want to pray for you as you give,
Nataka niombe nawe unapotoa sadaka zako, Mungu anaenda kukubariki.
and the Lord will bless you. For those who are watching online,
Wanaotazama kwenye runinga,
there are account details on your screen that you can use for your giving.
kunazo account kwenye skrini yako ambazo utatumia kutoa.
Let's pray. Father, I bless your people as they give.
Amen.
I ask that their wealth will last and that it will multiply. And my God, may the blessing of Isaac rest upon them. And even the week ahead, Lord, we believe you that you're with us, that you're guiding us and leading us, oh God. We trust you, we believe you. In Jesus' name we pray and we give you glory.
Amen.
So the Lord bless you and continue to keep safe. Kindly wash your hands, avoid social gatherings, and trust God that He is going to protect you. In Jesus' name we pray. And somebody say, thank you.
Amen.